Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Liko kutoka kwa kaka yetu hapa Alikiba, lakini na Samata ambao wamejenga Samakiba Foundation, lakini pia Doris Mollel.
Samakiba Foundation.
Tunawashukuru sana kama halmashauri ya wilaya Kibiti. Ya halmashauri ya wilaya Kibiti ni halmashauri ambayo ni changa kidogo na tuna wakazi takriban 195,000 na tuna vituo vya huduma 70 zikiwepo hospitali 2 na vituo vya afya 5 na zahanati za serikali 59 na 4 za private. Wow. Na ni wilaya ambayo ni ndogo lakini umeona kihuduma jinsi ilivyo kubwa. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6. Tumeweza kujengea hospitali kubwa kabisa ya wilaya kwa mara ya kwanza, hospitali ya wilaya ya Kibiti ambayo ina majengo, na hospitali hii imechukua takriban thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 400. Ina majengo 15 ambayo yanakamilishwa, na serikali yetu imeweza kuweka vifaa mbalimbali kwa ajili ya kusaidia huduma. Lakini kama wadau na nafasi kubwa katika kuisaidia serikali kuweza kufikisha ile huduma bora kwa wananchi. Na kwa kurudisha upendo kwa hao watoto njiti, mtakuwa mmeisaidia pia serikali katika kufikisha huduma bora kwa wananchi. Katika halmashauri ya wilaya Kibiti, tukianza kuangalia kwa historia fupi tu, mfano kwa mwaka 2020 kwa wamama takriban 8700 waliojifungua ndani ya halmashauri ya wilaya Kibiti walizaliwa watoto njiti 103. Na katika watoto njiti 103, kutokana na kuwa hatuna huduma ya kutosha kuwatunza wale watoto, 96 ilibidi wapewe rufaa kwenda hospitali nyingine, ikiwepo hospitali ya Tumbi ya mkoa na Muhimbili. Na katika hao watoto 103, watoto 19 walipoteza maisha. Walipoteza maisha kwa ajili ya kukosa huduma stahiki kwa watoto njiti. Mwaka 2021 katika wamama waliojifungua Kibiti 6700 tulipata watoto njiti 97. Kwa kukosa huduma ya njiti tulirifaa watoto 55 kwenda vituo vingine vya huduma. Na katika hao watoto 55, watoto 16 walipoteza maisha. Wanapoteza maisha njiani, wanapoteza maisha wakiwa pale bado hawajaondoka kutokana na kwamba wamezaliwa wakiwa na upungufu. Lakini kwa mwaka jana 2022 katika wamama 5800 waliojifungua katika halmashauri ya wilaya ya Kibiti tulipata watoto njiti 55. Tulirifaa watoto 31 na watoto 11 walipoteza maisha. Tunaona kama takwimu zinapungua, lakini bado hali sio nzuri. Kila mtoto ana haki ya kuishi. Na watoto hawa bahati mbaya wanazaliwa kabla ya muda, kwa hiyo wanakuwa wana upungufu. Kwanza ni wa kimaumbile, mapafu yao sengine yanakuwa hayajakomaa vizuri kuweza kuvuta pumzi vizuri. Kwa hiyo wanahitaji kupata sapoti ya vifaa mbalimbali ili waweze kuendelea kukua. Lakini pia kwa kuwa wamezaliwa wakiwa hawajakamilika vizuri, yani hawajakomaa, unakuta hata kuweza kula na kupata ile lishe bora inakuwa haiwezekani, hawezi kuvuta maziwa. Kwa hiyo anahitaji kupata vifaa vya kuweza kumsaidia kula ili asiweze kuishiwa na sukari labda akafa. Lakini pia wanapata maambukizi mengi kwa sababu wanakuwa bado ni watoto ambao ni njiti, kwa hiyo wanakuwa ni rahisi kupata maambukizi mbalimbali. Sasa ujio wa Samakiba kwa halmashauri ya wilaya ya Kibiti inaweza ikawa mkombozi kwa kushirikiana na serikali ya awamu ya 6, na tumefurahi sana na tunawakaribisha sana. Tuko tayari kushirikiana kwa sababu mtakapoleta vile vifaa mtasupport. Umbali wa kutoka hizo hospitali za rufaa, mfano Tumbi au Muhimbili, ni mwendo wa masaa 2 mpaka 3 mpaka Kibiti. Sasa mtoto akiwa tayari amezaliwa njiti na hana kifaa chochote cha kumsupport, ujue kabisa hawezi kufika hayo masaa 3 bila kuwa na huduma fulani. Kwa kushirikiana, nina imani tutaweza kupata vifaa ambao hawa watoto wataweza kuwa wanashughulikiwa ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kibiti. Kwa sababu tunao madaktari, tunaishukuru sana serikali, kuna madaktari na pia madaktari wengine wameenda kusomea ubingwa. Kwa nina imani ujio wa vifaa, ujio wa madaktari na sapoti ya serikali tutaweza kuokoa maisha ya watoto njiti. Nawashukuru.
Nakushukuru sana dokta. Karibu sana.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.